Vitu vingi ndani yake, na sehemu ya basketball, sehemu yake ina mambo ya movies, sijui na yani ni kubwa. Sasa dream house yangu mimi na vitu vingi ndani yake, na sehemu ya basketball, sehemu yake ina mambo ya movie.
Hiyo ni kauli ya Diamond Platnumz ama ni jibu la Diamond Platnumz kwenye interview yake ya mwisho ambayo alifanya pale Wasafi FM, na hiyo ni baada ya swali la mtangazaji ambapo alimuuliza kwamba kitaani watu wanasema sana kwamba Diamond Platnumz anakaa nyumba ambayo analipa kodi ya shilingi milioni 5 kwa mwezi, alafu hana bangalo hapa mjini, msanii mkubwa na nini na nini, huyu jamaa itakuwa hana nyumba hapa mjini, umeona eh? Kwa sababu gani akae nyumba ambayo analipa kodi ya shilingi milioni 5 alafu ni msanii mkubwa, inakuwaje? Ambapo Diamond Platnumz alijibu kwamba mimi nina nyumba nyingi sana hapa mjini, umeona eh? Ila sijaona nyumba ya kwenda kukaa mimi kwa sababu hazina vile vitu ambavyo mimi nahitaji. Of course, mimi ni msanii mkubwa ndio, ukiangalia hata Nigeria na wapi na wapi wengine, ukikuta wasanii wakubwa wanakaa kwenye nyumba ambazo zina hadhi kubwa sana ambazo wanafurahia na wanaenjoy wao kukaa hapo. Sasa mimi nahitaji kuishi kwenye nyumba ya ndoto zangu, ushansoma. Kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba nyumbani kwangu mimi panakuwa ni sehemu ambayo pana kila kitu. Ndio maana nikaenda kuchagua kukaa kule Mbezi. Of course Diamond Platnumz anakaa kule Mbezi kwa sababu ni sehemu fulani hivi at least nilipatengeneza vizuri na nikaweza kuishi pale. Na mchakato wa kutengeneza nyumba ya kwake kama ya kwake ambayo ni nyumba ya ndoto zake, of course alisema upo katika hatua za mwishoni mwishoni huko na kila kitu kinaenda shikopa. Sasa juzi siku ya Ijumaa, Diamond Platnumz kupitia Insta story yake aliposti a video clip akiwa kwenye gari, na by the way alikuwa akivuka daraja la Nyerere pale, iko huku ukiwa unavuka unaenda Kigamboni. Sasa kuna video clip ambayo inasambaa sehemu mbalimbali ikionyesha Diamond Platnumz akifanya ukaguzi sehemu moja hivi ambapo kuna nyumba nyingi nyingi hivi, yani kama kijiji fulani hivi ambapo ujenzi bado unaendelea endelea. Sasa kwa stori za chini chini ambazo zinasambaa sasa hivi, inasemekanika kwamba Diamond Platnumz anatengeneza kijiji chake, yani ni sehemu ambayo kila kitu kitakuwa kinapatikana hapo, sijui swimming, sijui Wasafi Studios na vitu vingine kama hizi hapo, na hiyo ndiyo sehemu ya ndoto zake Diamond Platnumz. So chukua time yako kutazama video clip hii hapo na lina ukweli kiasi gani. Kaa karibu na vyanzo vyetu vya habari kwa kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Behind the MIC, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi. I go by the name Rama. Enjoy.